Na mambo vipi, jambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pato wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakole sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, Bi Sandra aka Mama Dangote kumjibu mwanadada hapa namzungumzia Gigy Money baada ya kumshushia matusi mwanae Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake Zuchu bana. Ifahamike kwamba siku ya jana kulikuwa na habari ambazo zinaenea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba mwanadada Gigy Money amekuwa akimrushia sana matusi bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kusikia maneno ambayo watu wakiwa wamemwambia kwamba Diamond Platnumz amezungumza kusema kwamba kuna hela ambayo anamdai mwanadada Gigy Money, pesa ya show, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi Diamond Platnumz alipokuwa karibu na mwanadada Gigy Money kulikuwa na show ambayo ilitakiwa Gigy Money aende kuperform. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Diamond Platnumz alimpatia Gigy Money pesa, lakini Gigy Money hakwenda kuperform ile show bana. Kwa hiyo kilichokuwa kinaelezewa ni kwamba mwanadada Gigy Money baada ya kumsikia bwana mkubwa Diamond Platnumz anazungumza kusema kwamba kuna pesa ambayo alishawahi kumpa Gigy Money alafu hakwenda kufanya show, kiukweli Gigy Money imeonekana kwamba kama vile imemuuma, na ukiangalia kwamba kulikuwa wawili hawa kuna migogoro ambayo inaendelea, na hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kuhisi ukaribu wa mwanadada Gigy Money na bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba wanatoka kimahusiano mpaka kufikia hatua sasa kuleta mizozo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kisa ni wivu wa mapenzi, kwa maana kwamba mwanadada hapa namzungumzia Zuchu bana alikuwa anamuonea wivu mwanadada Gigy Money, na ni kutokana na ule ukaribu ambao alikuwa nao bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, tuliona siku ya jana mwanadada Gigy Money aliona kwamba asimkalie kimya bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba nyinyi mnamuogopa tu, lakini mimi namuona mtu wa kawaida sana. Kama nyinyi mnamuona Mungu basi ni nyinyi, lakini kwa upande wangu hawezi kumkuta hata ex wangu ambaye nimeachana naye, ni mwanaume wa kawaida sana. Na msichojua ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana kusujudiwa, kuabudiwa kama Mungu. Sasa maisha hayo kiukweli mimi siyawezi. For sure hakuna pesa yote ambayo ananidai, lakini labda tu niwaambie ambayo mlikuwa mmeyafahamu ukaribu wetu na Diamond Platnumz mpaka kilichopelekea mimi na yeye kuachana na Diamond. Yeye Diamond alikuwa ananitaka mimi kimahusiano, tena mbaya zaidi alikuwa anataka kinyume na maumbile. Sasa niliona kwamba kama vile ni dharau hivi, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiniendesha, akinitumikisha, sasa tena na bado ananitaka kinyume na maumbile. Kiukweli nilichukizwa sana na Diamond, na tokea kipindi hicho nilimchukia sana na kusema ya kwamba sihitaji tena kuwa karibu naye. Sasa hela gani ambayo anaizungumza kusema kwamba mimi ananidai, labda mimi ndo niwe namdai yeye kwa sababu yeye alikuwa ananitaka mimi kinyume na maumbile. Haya ni maneno ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money baada ya haya ambayo alikuwa anaenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anadaiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na yeye akaona kwamba ni bora atoe siri kusema kwamba Diamond yeye ndio alikuwa anamtaka kimapenzi tena kinyume na maumbile, mpaka kufikia hatua mwanadada Zuchu akawa amepata hiyo taarifa na kutengeneza mazingira ya Diamond Platnumz bwana na mwanadada Gigy Money waachane, kwa maana kwamba wagombane, mwanadada Zuchu ile aendelee kubaki na bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana. Kiukweli mambo haya yamezua mijadala mingi sana mpaka hiki ambacho amezungumza mwanadada Gigy Money kiukweli kimeibua mijadala mingi kusema kwamba Diamond Platnumz bwana ndo mchezo wake huo. Kwa kweli ni mtu ambaye huwa anapenda sana hiyo michezo, na haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kiukweli mwanadada Gigy Money jana bana povu lilimtoka sana na alizungumza mambo mengi sana mpaka kufikia hatua kusema kwamba Diamond Platnumz pia anamshinikiza bwana mkubwa Harmonize amuone mwanadada Gigy Money kuwa sio mtu, kwa maana ya kwamba tuliona kipindi fulani hivi bwana mkubwa Harmonize alikuwa na ukaribu sana mwanadada Gigy Money mpaka kufikia hatua Gigy Money kuwa katika video yake hii mpya, kwa maana kwamba alikuwa kama video vixen. Sasa baada ya hiyo video vixen ya bwana mkubwa I mean, video ya bwana mkubwa Harmonize bana kumfanya video vixen mwanadada Gigy Money, tukaja tukaona kwamba Harmonize siku ya juzi alizungumza kusema kwamba hahitaji kuwa karibu na mdada ambaye anavuta sigara, iwe kimahusiano iwe hata kiurafiki. Na tulivyoona vile ilionekana kwamba kama vile mwanadada Gigy Money alikuwa anajikomba komba sana kwa bwana mkubwa Harmonize baada ya kugombana na Diamond Platnumz, akawa anamhitaji Harmonize ili awe naye karibu, kwa maana kwamba bwana dada Gigy Money bana anategemea pesa za wanaume kama hawa akina Diamond, lakini vile vile kama huyu bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba wanaume wenye pesa ni yeye ndio huwa anakaa nao karibu, kwa maana kwamba ili aweze kutengeneza mazingira ya maisha yake bana. Sasa baada ya Harmonize kuonesha kama amemkataa hivi, tunaona Gigy Money sasa pia amemchamba bwana mkubwa Diamond Platnumz kusema kwamba amekuwa akiwatumia mpaka watu wake wa karibu katika swala zima la mimi wani clash ili nisiwe nao karibu, kwa maana kwamba wanahisi labda mimi nategemea maisha yao. Kiukweli mimi na maisha yangu na ninaweza kuishi bila mtu yoyote yule. Kwanza msinifanye nikaongea mambo mengi ambayo yasiyostahili kuzungumzwa hapa, nadhani mnanifahamu, mniache hivi karibuni nataka nifunge ndoa bwana.
Na bwana kutoka Marekani, kitu ambacho alizungumza mwanadada Gigy Money kuendelea kusisitizia juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya leo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye moja interview ambayo amefanya mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, amekuwa ni mtu ambaye kama vile ameonyesha kuchukizwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii cha kuchafuliwa mtoto wake Diamond Platnumz na mwanadada Gigy Money, baada ya kuzungumza kusema kwamba alikuwa anamhitaji kinyume na maumbile, lakini vile vile Diamond Platnumz hana pesa yoyote ile, amekuwa ni mtu ambaye akifeki maisha na amekuwa ni mtu ambaye akinyenyekewa sana na tamaa, anapenda sana kunyenyekewa, ndio maisha ambayo yeye anayataka. Sasa kwenye hii interview bana, amesikika mama Diamond Platnumz akizungumza kusema kwamba wamekuwa wakimchafua mtoto wangu, lakini ukweli ni kwamba hakuna chochote kile ambacho cha kweli kinachozungumzwa baina yao. Wamezoea kutengeneza mazingira ya kumnyonya mtoto wangu. Sasa hivi mwanangu amejanjaruka bwana, kila ambapo anaona mtu anahitaji pesa zaidi kwa swala zima la kumshusha yeye kiuchumi, amekuwa ni mtu ambaye akimclash, kwa maana kwamba anajiweka mbali sana na mtu huyu. Na hayo ni mambo ambayo mimi nilishakaa chini na kumueleza kwamba tumetokea maisha magumu, kwa hiyo anatakiwa aishi maisha ya kuangalia nani ambaye anataka kitu kwa upande wake, kwa maana kwamba apate faida kupitia yeye. Akishaona mtu yupo karibu sana kwa upande wake na anahitaji sana faida kuliko yeye ambaye atakayokuwa anaipata, ni bora aachane na huyo mtu. Kwa hiyo Diamond hivi sasa sio Diamond yule wa zamani ambao alikuwa wanachukua pesa zake kiurahisi. Kwa hiyo kwa muda huu hapa Diamond hataweza kukaa na mtu ambaye anaonekana anamnyonya sana pesa. Kwa hiyo hata huyu ambaye anazungumza kwa mitandao ya kijamii kumchafua, hii ni baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz amemfungia vioo, kwa maana kwamba amemkataa katika swala zima la mahusiano, kwa sababu Diamond alishawahi kuzungumza na mimi kuniambia kwamba anamtaka kimahusiano. Sasa kwa mujibu wa skendo ambazo zilikuwa nazo, ni ngumu sana kuwa na mahusiano naye, kwa sababu Diamond ni mwanaume ambaye anatakiwa na wanawake karibia wote hapa Tanzania, kwa maana kwamba kwa mujibu wa superstar alikuwa nao, lakini vile vile pesa alizokuwa nazo Diamond ndo zinamfanya baadhi ya wadada kumng'ang'ania sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo yote kwa yote naweza nikasema kwamba haya ambayo anazungumza kwa mitandao ya kijamii naomba muyapuuze, na hivi sasa mwanangu yupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, msije mkaharibu saumu yake bwana, mumwache aendelee kufunga Ramadhani. Lakini ukweli ni kwamba Diamond ataendelea kuwa msanii mkubwa hapa Tanzania, lakini vile vile ataendelea kuwa msanii ambaye hatoweza kukubali kuwa na mtu ambaye atamnyonya, kwa maana kwamba tumetokea maisha magumu sana, kwa hiyo hatutaweza kukubali kurudi kwenye maisha magumu. Lakini muyapuuze haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Nitazidi kumwombea mwanangu, atazidi kuwa katika maisha yale ambayo tunayahitaji mpaka pale ambapo kifo kitakapotukuta bwana. Haya ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kumclash mwanadada Gigy Money juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu ya kumtukana Diamond kwa mitandao ya kijamii na kumdhalilisha, ili mradi tu kumchafua. Huenda ikawa labda mwanadada Gigy Money kuna watu wanamtuma ili amchafue Diamond Platnumz ili asiendelee kuwa huyu ambaye tunamfahamu, lakini vile vile asiwe na swaumu bora, kwa maana kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba mtu atakapokuwa anakuzungumzia vibaya bana, huenda ukaliact katika swala zima la kuharibu mfungo wako wa Ramadhani bana. Haya ni maneno ambayo yanaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi naomba nikusogezea hapo mpenzi Fadongo Bio Media kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz amereact juu ya maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Gigy Money kumchafua mtoto wake Diamond na kusema kwamba muyapuuze ya maneno, huyu Gigy Money ni mwanadada ambaye anatumia vitu vikali, kwa maana kwamba vilevi pamoja na sigara kali ambazo zina uwezo wa kumharibu fikra zake, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akizungumza lolote ambalo analitaka bila kuangalia anazungumza wakati gani na anamzungumzia nani. Haya ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kumclash mwanadada Gigy Money. Unasema kwamba hiki ambacho amezungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa kumclash mwanadada Gigy Money, unaonyesha kwamba yuko sahihi kumtetea mwanae juu ya haya au amekuwa tu akimzibia siri mtoto wake juu ya mambo ambayo watu wanamzungumza kusema kwamba ana tabia mbaya. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Kwamba tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa zingine kazi zaidi ambazo kwa trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.